Katika eneo la Miwani viungani mwa mji wa Machakos, tunamkuta Florence Wambua akiendelea na biashara yake ya kuuza vyakula. Florence mwenye umri wa miaka 46 amekuwa akifanya biashara hii kwa miaka 5 sasa. Ila hatua ya kuanzishwa kwa mchakato wa mswada wa fedha mwaka wa 2024 inamkosesha usingizi.
Lakini nikienda kununua vitu napatanga zimepanda. Hakuna kupandisha chakula customer. Chapati tunauzanga 20. Mimi nitaathirika kibiashara juu vitu ziko juu sana.
Florence akiwa miongoni mwa maelfu ya Wakenya wanaotaka mswada huo kufanyiwa marekebisho na kuondolewa kwa ushuru wa bidhaa za kimsingi iwapo hauwezi kutupiliwa mbali, kwani wamelemewa na mzigo wa maisha na ushuru zaidi unaweza kuwa msumari moto kwenye kidonda.
Ningependa kuambia wabunge wasipitishe hii finance bill. Wakipitisha vitu zitakuwa juu kama mkate, mafuta. Kama mimi ni mwanabiashara, vitu vimekuwa juu, fare imekuwa juu.
Kwa sababu bidhaa vile zinaendelea na kupanda, vile gharama maisha iko. Tukiangalia kama watu wengi, tuseme ni ile hustler. Kwa ufupi, watu wengi tunapata mapato kidogo. Na tukipata mapato kidogo, unakuta bidhaa zinaendelea na kupandishwa. Vile zinaendelea kupandishwa ni kila side. Ukiangalia watoto kupitia upande wa shule, ukiangalia pia vitu zile za lazima kama kitu ya kutumia, kama vitu zile tunatumia kama chakula, hiyo ni kitu ya lazima.
Mswada wa fedha mwaka wa 2024 unapendekeza ushuru zaidi utakaopandisha bei ya mkate na hata ushuru wa kila mwaka wa magari. Mswada huu pia unapendekeza kuondolewa kwa afua ya ushuru kwa huduma za benki na ushuru zaidi kwa bodaboda.
Inatuumiza sana sana watu tuko chini kabisa. Kaa sisi wana bodaboda, sisi tunaumia sana. Juu nasikia ngali kuna kulipia ngali. Na saa hii nataka niinuke kidogo ninunue ngari. Sasa naona hiyo kitu inatuumiza sana.
Naona kama serikali itashindia tu hivyo. Si kutoka mwanzo walishindia tu mambo ya finance bill, ile ingine wakapitisha wananchi wakilalamika. Hata hii pia naona wataenda kuipitisha. Hata tutoe hiyo maoni yetu. Hawasikizi. Na wengine tulichagua hapa walikuwa wanashinda kutuambia watatuletea maendeleo, hakuna kitu wamefanya hapa. Ni hao tu ni kwenda pale bungeni kupitisha kile kitu yote wanaambiwa na huyo rais wao hapa.
Wakizungumza walipofika mbele ya kamati ya fedha leo hii, wamiliki wa magari ya uchukuzi wamelalamikia ushuru wa asilimia 6 watakaotozwa iwapo mswada huo utapitishwa jinsi ulivyo.
Which paragraph are you recommending that should be addressed under clause 25 of the ITA? I think I've looked at it at several paragraphs. You could have assisted us specifically which paragraph are you referring to so that it can go well with your presentation. Thank you.
Kamati hiyo inatarajiwa kuangazia yaliyomo kwenye mswada huo na mapendekezo ya Wakenya kabla ya kuwasilisha ripoti yake bungeni. Na huku zoezi la kuchukua maoni ya Wakenya kuhusiana na mswada wa kifedha mwaka wa 2024 unapoendelea nchini, wataalam wa kifedha wanaionya bunge la kitaifa kufanyia mswada huo marekebisho kabla ya kuupitisha bungeni, ndiposa waweze kuwapa Wakenya afueni ambao tayari wamelemewa na gharama ya juu ya maisha. Victor Kayanda, Undugu TV, Machakos.